Muungano wa NASA unadai chama cha Jubilee kinapanga kutumia wanajeshi kuzua rabsha katika ngome zao ili kufanya wananchi wasijitokeze kwa wingi kupiga kura. NASA inadai wanajeshi hao ambao watakuwa wamevalia mavazi ya kawaida na sare za askari wa utawala watatumwa kutoka vituo vya Lanet na Gilgil. Mwanahabari wetu Andrew Ochieng ana mengi zaidi.
Vinara wa NASA waliokuwa wametoka kwa maombi ya Jumapili kutoka kanisa la Friends Church hapa jijini Nairobi walidai kuwa Jubilee ina njama ya kufanya wapiga kura katika ngome zake wasijitokeze kwa wingi. Njama hii wanadai itatekelezwa na wanajeshi watakaotumika kuzua fujo.
The essence of these perilous and reckless plans, information about which comes from within the security agencies, is to instigate polling day disturbances in our strongholds, which would then be quelled using lethal force in order to disperse voters and suppress the turnout.
Wanajeshi hao kwa mujibu wa NASA wanafikishwa katika kambi ya Hakati huko Busia kutoka Lanet na Gilgil na watasafirishwa hadi kaunti kadhaa za Kisii, Migori, Homa Bay, Siaya, Bungoma, Kakamega na Narok. NASA inadai kuwa wengine watakuwa wamevalia nguo za kawaida ili kuzua fujo, huku watakaovalia sare za askari wa utawala watatumika kuzima ghasia hizo. NASA inasema tayari imewajulisha viongozi wa idara za usalama njama hizi pamoja na IEBC na makundi ambayo yamewasili nchini kufuatilia shughuli ya uchaguzi.
For avoidance of doubt, let me reiterate that NASA is deeply proud of our military. The Kenya Defence Forces remain one of the finest in the world. We know that KDF remains committed to its proud tradition of professionalism. But Jubilee is desperate. A failed regime will do anything, including pulling down a highly reputable institution like KDF.
NASA pia inadai mengi zaidi yamekuwa yakifanyika kisiri kutatiza uchaguzi.
Our presidential candidate is being shadowed by cars whose registrations are in our possession.
Huku uchaguzi ukikaribia, vuta ni kuvute inazidi kushuhudiwa kati ya serikali na upinzani. Ni siku moja tu imepita baada ya kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i akashifu mipango ya NASA ya kuwa na watu watano katika kila kituo cha kupiga kura, wakisema ni njia ya kulinda kura.
That circular from IEBC that says who is supposed to be at the polling station is what we will follow. And anyone who's not mentioned in that circular, who's not supposed to be at the polling station, should be removed from the polling station the fastest way possible and by all means necessary.
The statements he's making can only be made from IEBC. And there is no law that precludes Kenyans peacefully gathering around polling stations and helping Kenyans to cast their votes as and when it is necessary. We are simply acting within the law.
NASA inadai Jubilee inapanga kubandika ngome zake kama maeneo ambayo yanahofiwa kuwa na fujo ili watu waogope na wasijitokeze kwa wingi kupiga kura. Andrew Ochieng, NTV.